Wa akhbara Allahu jalla wa ala, na ametoa habari Mwenyezi Mungu aliyetukuka, annahu la yuhibbu ahla al-kufri, ya kwamba yeye hawapendi watu wenye kufanya ukafiri. Faqala fi kitabe, akasema kwenye kitabu chake, wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, na Mwenyezi Mungu hampendi kila mwenye kufanya ukafiri na kila mwenye kutenda dhambi. Vipi utasema Mwenyezi Mungu anapoasiwa? Vipi utasema Mwenyezi Mungu anapokosewa anapenda yale madhambi ambayo kwamba watu wanamkosea? Hapana. Mwenyezi Mungu anatangaza mwenyewe ya kwamba hapendi yoyote ambaye anafanya ukafiri, yoyote ambaye anatenda dhambi. Sasa swali litakuja, Shekhe, Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri, mbona miongoni mwa makafiri kuna wale waliotajirika, kuna wale ambao wanaishi maisha ambayo ni mazuri kuliko yule ambaye khamsu salawat la yakhruju almasjida, atoki msikitini, yad'u Allah wa yastaghfiru Allah, kila jambo analifanya, lakini ukiangalia maisha yake ni duni, ukiangalia maisha yake ni dhaifu kabisa mtu kama yule. Na ili hali ukiangalia kafiri ambaye siku zote anamkosea Allah, maisha yake yapo juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote chini ya jua hili, juu ya mgongo huu wa ardhi, isipokuwa kiumbe hicho kina riziki yake kutoka kwa Allah jalla fi ula. Hata kama Mwenyezi Mungu jalla wa ala hampendi yule kafiri, hampendi yule mshirikina, hampendi yule mtenda dhambi, lakini kuna ahadi ameiweka ya kwamba hakuna kiumbe katika ardhi hii isipokuwa kiumbe kile kina riziki kutoka kwa Allah. Hiyo ni sehemu ya majukumu ya nani? Allah jalla fi ula. Chukua mfano pale nyumbani, una watoto watano, una watoto 10. Watoto watano ndo wanakusikiliza na kukufata wewe kama baba unachozungumza, lakini wale watoto watano waliosalia wote wanakengeuka na kwenda kinyume na amri zako. Je, wewe kama baba unatakiwa wale watoto kuwafukuza kwenye nyumba? Je, unatakiwa kuwatenga wale watoto kwenye nyumba? Je, unatakiwa usiwahudumie na kuwaangalia wale watoto kwa sababu wako kinyume na maamrisho yako? Hapana, ile ni damu yako na hilo ni jukumu lako, unatakiwa umlishe yule mtoto wako. Sasa usije ukasema ya kwamba Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri kisha anawapa riziki. Hilo ni jukumu la Allah, wala mimi na wewe hatufai kuliingilia. Kaangalia Suratul Bakara aya nambari 276.